The life of the committee ends at midnight today. So which will
Nzamba Kitonga, mwenyekiti wa kamati ya wataalamu wa katiba, aliwaongoza wenzake katika kutangaza kuwa jukumu lililopewa kamati hiyo la kuzalisha katiba mpya sasa linafikia ukingoni kama ilivyotarajiwa siku 45 baada ya kuidhinishwa kwa katiba mpya.
arise. So with the dissolution of the committee today, we and shall join other Kenyans participating.
So we need to congratulate ourselves that we've achieved what we've achieved. And we need to understand also that the real work is now beginning.
This country owes you a huge debt of gratitude.
And you did an excellent job of it, sometimes ignoring us when we were pushing too much politics down your throats.
Like models.
Hata hivyo, wametangaza kwamba walikumbana na vikwazo sihaba katika utendakazi wao, ikiwa ni pamoja na siasa kutoswa katika utekelezaji wa katiba. Vile vile wametatua utata unaozingira utawala wa mikoa, wakisema suluhu itakuwa ni kujumuisha utawala wa mikoa katika mfumo mpya wa serikali.
The national and the county government. Obviously, those are new structures. So the provincial administration cannot continue to exist the way it has historically existed. It must be reformed so as to accord with those new structures.
Nalo bunge likapewa kongole kwa kuunda tume ya utekelezaji katiba, japo baada ya vuta ni kuvute.
Ni kuonyesha kwamba shughuli za katiba zinaendelea vizuri, na tungependa ikiwa inawezekana bunge lihakikishe kwamba ile timetable ambayo imeandikwa katika katiba inafuatwa bila kuvunjwa.
Tume hiyo imewasilisha ripoti yake kuhusu utekelezaji kwa tume ya bunge itakayosimamia shughuli hiyo, ikiongozwa na mwenyekiti Abdikadir Mohamed. Damaris Kitavi, KTN Leo.